Jana, samahani,
Oi. Bila samahani.
tunaweza tukazungumza hapa?
Niambie.
Habari yako?
Fresh, niambie.
Salama. Samahani, kwa majina naitwa Nganga. Inaonekana wewe ni mgeni mtaa huu.
Mimi sio mgeni mbona? Hii ndio mitaa yangu na ndio imenilea, imenikuza, nimezaliwa hapa hapa tu. Vipi kwani?
Aha, okay. Samahani, nimekuja Tanzania kuja kusaidia vijana kama wewe. Kijana unaonekana una shida shida sana nyingi. Ko nimetoka Marekani kuja kusaidia vijana kama wewe.
We. Yaani sielewa, yaani kwamba umemaanisha kwamba umekuja Dar es Salaam kusaidia vijana Tanzania, kwamba vijana ni kutusaidia vipi? Kutuajiri, kutupa ajira au ni aje?
Swali zuri. Nimekuja Tanzania kutoa ajira na kuhakikisha vijana kama wewe na wapeleka Marekani Ulaya.
We. Yaani hapo brother utakuwa umetisha sana. Sababu unajua kiukweli hali ni ngumu sana. Hali ni ngumu sana sababu mimi nipo hapa mtaani kama unavyoona. Hapa mama bibi mkubwa wangu kaniagiza nipeleke mzigo hivi, lakini kirudi naenda kukaa tu wapi? Kijiweni. Na washikaji zangu wengi wapo tu kijiweni. Yaani kukisha asubuhi vijiweni. Kazi yetu kusukuma mikokoteni, kusaidia saidia fundi kujenga. Hivyo, kwa hiyo utakuwa umetusaidia sana bro yani.
Don't worry. Wakati sijaondoka Ulaya nilishasema kwamba nikifika Ulaya lazima nitakuja Tanzania kusaidia vijana. Mimi wakati niko Bongo nilikuwa naishi Tabata.
Ya, napajua.
Ya unapajua Tabata ndo nilipokuwa naishi kabla sijaondoka Ulaya, na nikasema kwamba nitakapoenda kusoma Ulaya lazima nirudi Tanzania kuja kusaidia vijana wa Tanzania.
Yes.
You know?
Hilo brother halina shida kabisa. Halina shida sababu na imani kwamba hata nikiwaambia wenzangu watafurahi sana sababu tuko wengi, unajua tuko wengi. Utakuwa umetusave sana bro. Na ulisema kwamba kwa huku umefikia wapi?
Mimi nimefikia hatua kama 20 kutoka hapa. Kuna nyumba moja kubwa iko kama ina ghorofa mbili tatu hivi, ndo niko pale.
We. Ah. Basi hapo itabidi unipe namba yako hapo. Itabidi unipe namba yako ili mradi nikirudi basi niwaambie washikaji zangu alafu unipe namba yako alafu tuwasiliane.
Don't worry, don't worry. 068. Okay, nisikuchoshe sana. 0682 25 25 25.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Nganga.
Nganga. Sawa, mimi naitwa Sureji. Nakutumia message basi hapo afu ili nikikutafuta usinishangae.
Don't worry, utakapoambia call me.
Sawa bro.
Don't worry.
Sawa, asante sana bwana.
Call me.
Nashukuru sana.
Don't worry.
Sawa sawa.
Don't worry. Don't worry.
Asante.
I see you later.
Sawa. Oya wanangu, mimi kama nilivyowaambia, umeelewa? Jamani, ni mtu mmoja standard sana. Muonekano wake jinsi ulivyo, matamshi yake, umeona? Akiongea kidogo mwanangu kingenge, kidogo kingenge. Kwa hiyo nyinyi ndio mnachelewesha. Oya style, nenda kwenye site yako ya tofali mwanangu. Fanya kitu basi upate nauli tuende mbele. Nani nazo? Pambana mwanangu, tafuta nauli tuende mbele. Sababu jamani kabisa ni mtu ambaye anajielewa, unaelewa? Na mtu ambaye hana shida. Hana shida kabisa. Sababu ni msomi, anaonekana amesoma sana yule jamani, msomi kweli kweli yani. Fanyeni mwanangu, mimi mwenyewe nauli yangu ninayo, ila mchezo mimi ninayo.
Kwa hiyo huyu ni msomi eh? Yaani anamiliki madaftari ya msomi ah.
Wewe usielewe hapa kitu gani? Namaanisha jamaa amesoma na madigrii kama yote yani. Sababu akiongea tu kidogo Kiingereza, kidogo Kiingereza. Wewe sasa hujaelewa?
Ndugu yangu, nimekuelewa vizuri sana. Alafu jambo lingine, hii safari ya kwenda Marekani ndo ilikuwa ndoto yangu kubwa sana ese. Sasa ndugu yangu, sikia, hii ni fursa. Hii ni fursa kubwa ambayo imekuja mbele yetu, tusije kuichezea hata siku moja.
Yaani mimi nawaambia kabisa, huyo ni tapeli na msipoangalia tutaibiwa.
Hivyo unajielewa kweli wewe?
Wewe Naso utakufa maskini mwanangu, mimi nakwambia. Hivi una akili wewe? Fursa babu hazijirudiagi. Wewe umezaliwa kwenu maskini, unataka ufe maskini vile vile. Fursa zinakuja, unaacha kutumia fursa ipasavyo, unataka kuipiga teke. Una akili gani wewe? Yule jamaa anaonekana kabisa sio mtu ambaye ni tapeli, anaonekana kabisa ni mtu anajielewa. Sababu tapeli sijulikana jamaa analeta mavazi yake. Lakini yupo smart muda wote, alafu unaniambia kwamba ni tapeli. Vipi nyie?
Haya, ila mimi naongea.
Sikia Naso, sikia Naso. Ipo hivi ndugu yangu. Hajua kuna muda fulani Mungu anakuletea bahati au anakuletea utajiri mpaka kwenye miguu. Si umeelewa? Ni sawa sawa na fuko la hela. Sijui utakuwa umenipata. Sasa hapo Mungu wetu ameamua kutuletea fuko la hela kwenye miguu yetu. Sasa tuchague kati ya haya mawili, moja lapo tuchukue fuko la hela au tulipige teke. Na siku zote fuko la hela ukishalipiga teke kulipata tena sahau.
Vipi wewe Naso, mbona kwa mshamba wewe? Jamaa amekuja, fursa imetokea hapa, pambaneni tupambane tupate nauli tuende mbele huko, tuchukue pipa zetu, twende tukalebata mbele Marekani, Amerika huko. Vipi babu?
Yaani sasa umeona? Nakwambia chichalita, umeona? Yaani tunakwea pipa tena sio ndege. Huyo ni tapeli nawaambia.
Sikia Naso, wewe nisi kama vile akili zako haziko sawa au wewe zuzu. Nakwambia kitu kimoja, maana ya kukwea pipa, maana ya kukwea pipa ni kupanda ndege. Yaani hivyo ni viswahili vyetu sisi Wabongo, kukwea pipa ni kupanda ndege.
We. Haya, nimekubali.
Mimi nimekubali. Kwa mwanangu ulikuwa hujui au kama pipa ni ndege, ulikuwa hujui? Sikia, mambo sio mengi. Mimi nawaambia kabisa, kwa hiyo pambaneni, tupate nauli, tusepe. Mimi mwenyewe nauli yangu ninayo, umeelewa? Alafu kitu kingine. Jamaa mimi kaniambia tu nitakaa pale mbele. Rubani huyu hapa, mimi hapa. Ananipa na simu. Mwenda kujifotoa mafoto. Napiga picha babu na mawingu. Karibu kabisa. Kwa hapo tusigeukane. Sababu mimi ni mtu maalum, mtu special ametoka nipa ile deal, nimemwambia nyewe wanangu wa karibu. Umeelewa? Kwa hiyo tusigeukane. Na kujua una tamaa sana wewe.
Mimi nitakaa titi yote ila niekee movie ya ngumi, niangalie ngumi ngumi.
Oya. Mambo sio mengi au vipi?
Safi.
Baridi.
Sasa ndugu yangu, hii nafasi tushaipata, tuondoke zetu. Sasa tukifanikiwa siku moja tukienda kule monta mione uzazi.
Blaza. Hi.
Hai, habari yako?
Safi vipi?
Salama. Mbona kama umedelay, umechelewa?
Ah, samahani, nimechelewa sababu ndio nilikuwa nipo kwenye ule mchakato wa kufanya ile kazi yako. Na hivi hapa nishapata watu hawa watatu.
Oh, umeshapata people?
Sio pipi, ni watu watatu nimepata.
Oh, sorry. Umeshapata watu.
Watu.
Umefanya vizuri. Nice to meet you. Umefanya vizuri sana. Labda ni ku remember kwamba mimi niko serious. Nataka niwasaidie vijana wa Tanzania kifedha na kuwapeleka tena Marekani, you know?
Sawa brother, mimi nakuelewa sana. Yaani hapo unaponiambia tunazidi kufurahi sababu yani naona kabisa maisha yangu yatakuwa mazuri. Kwa sasa nikienda huko tutapanda ndege kabisa.
Yaani mtapanda ndege bila matatizo yoyote. Tena wewe utakaa katika siti ya mbele upige picha na dereva.
We. Jamani. Basi sawa. Mimi naendelea kufanya mchakato wako. Sasa hivi nimepata watu watatu huku na huku ndiko naenda kumwangalia mtu mwingine.
Kuna people unaenda kuangalia huku?
Sio pipi, kuna mtu naenda kumwangalia.
Oh, don't worry. Namaanisha kuna mtu unaenda kumwangalia huku.
Kuna mtu naenda kumwangalia.
Okay, sasa we why, lakini kuwa serious. Siku nyingine usichelewe tunapopanga kukutana.
Haina shida. Haina shida. Basi mimi nakuelewa brother, nakuelewa, haina shida. Ngoja mimi niendelee kufanya mchakato alafu nitakuja nikupigie tena.
Okay, don't worry. Nice to meet you.
Sawa sawa. Haya sawa.
Say bye.
Say bye.
Bye.
Say bye.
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 Hivi kweli yuko serious yule? Eh? Yuko serious?
Kwani unaonaje? Hmm? Kwani wewe unaonaje?
Yaani mwanangu 8,000 kweli? Hivi toka nilivyosisitiza toka siku ile mwanangu hadi leo ndo naleta 8,000 kweli? Yaani hata mimi hujatoa ndo naletea 8,000, 8,000 hii kweli. Serious? Hivi mwanangu yupoje huyu mwanangu? Huyu mwenzio ashamaliza hela zote. Wewe kama hutaki babu sema, tumeelewa kuliko ni hivi unavyofanya. Sababu haiwezekani style itakamaliza, mimi nimemaliza, wewe unaniletea 8,000. Inasaidia nini sasa hivi?
Sikia Naso, tumia akili kwenye maisha, bila kujipambania uweze kufanikiwa. Mafanikio yapo ndani yako. Mafanikio huanza na wewe. Sasa wewe kaa hivyo hivyo bila kutoa hela. Mimi nikienda zangu Marekani, mbona utanipenda? Baki hivyo hivyo.
Wewe sikia nikwambie mzee. Wewe kama hutaki ni bora useme, umeelewa? Sababu jamaa ashaniambia na mimi nishamuaminisha kabisa bwana watu wapo na watu wako vizuri kama nilivyomwambiaga. Ajabu ni kwamba wewe uonyeshe ushirikiano katika mshemshe zako kibao mwanangu. Wewe sio kushinda kupata hela hata kwa siku uniletea hata 20,000 au 15,000 ushindi wewe. Kweli 8,000 mshikaji wangu. Leo na kesho kutwa umejipata huko, mimi utanikumbuka ninachangisha hela hapa sasa hivi. Utanijua mimi wewe? Si unajua ndugu zako na familia yako tu. Sasa mwanangu 8,000 kweli, mbona mwenzio kamaliza huyo hapa?
Mimi hiyo nyingine nitamalizia. Nitamalizia soon tu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Safari ikiva si tunasema. Au unasemaje? Sisi tunasepa. Haina haja kusema kusubiri. Na picha ipo hivi. Pesa siku ikifika pesa yako haijatimia, usitegemee utarudishiwa. Yaani hiyo ndio jumla. Kiendacho kwa mganga hakirudi. Jumla usitegemee kama tutakurudishia, chukua hela yako hapa. Yaani hiyo ndio jumla imeenda hiyo baba. Sisi tuna sepa zetu. Wewe kesho na kesho kutwa ukipata pesa utatujua sisi. Umetoboa uko utanijua mimi, utanikumbuka mimi? Si utakuwa unaenjoy na familia yako na ndugu zako huko. Mimi utanikumbuka mwanangu wewe?
Kwa hiyo unanidhulumu? Hmm? Ninauliza unanidhulumu?
Sio kukudhulumu, mimi nakupanga kweli. Kudhulumu vipi? Nikudhulumie nini? Yaani isipotimia siku zimefika za kuondoka na yule jamaa, sisi tunasepa. Sikia. Mimi nataka nimweshie jamaa pesa. Sababu aliniambia kidogo kinachopatikana niwe nampelekea. Kwa hiyo nataka nimpelekee na hii hapa na nyingine ulionipa. Au unasemaje?
Sawa sawa.
Wewe shauri yako lemba lemba.
Hivi wewe Naso, mbona utumia akili? Sikia ndugu yangu, mwanetu kaacha watu wote huko, katuona sisi. Nia yake akifanikiwa yeye ndio tumefanikiwa sisi, na tukifanikiwa sisi ndio kafanikiwa yeye. Sasa ndugu yangu wewe, ugumu wa kutoa hela unautolea wapi?
Yaani wewe uchutuki tu. Hmm? Tunadhulumiwa, chutuka.
Tunadhulumiwa. Tumia akili. Sikia, mimi Sureji namwamini 100% mpaka 1000% kwa sababu hajawahi kutupa dili feki wala hajawahi kutuchoma hata siku moja. Sasa wewe baki hivyo hivyo sasa na ubaili wako. Sisi tushafa Marekani hapo. Nikiwa najiselfie na wazungu. Huku naimba ya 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 ya. Sina maana gani, lakini ndio hivyo hivyo nitakuwa naimba tu. Alafu utaona jinsi ninavyotoboa kule.
Kweli wewe bogashi. Nikuulize kitu? Wewe ushamwona Chureji katoa hela? Nakuuliza umemwona Chureji katoa hela?
Sijaona hela yake, lakini mimi namwamini.
Chutuka, chutuka bro, tunadhulumiwa.
Mimi kwenye swala kudhulumiwa ndio sitaki kulisikia. Sasa ndugu yangu, wewe baki hapo hapo. Achana mimi mpumbavu tu wewe, toka.
Yaani mimi Marekani nitaenda au siendi? Napenda.
Hey, hey, samahani. Samahani sana. Shit, god damn it. Hi.
Ni poa, nakusikiliza maana nina haraka zangu.
Samahani. Samahani sana. Unajua toka nimekuja Tanzania sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Yaani hakika wewe ni mrembo sana sana sana. Yaani nataka nikwambie kitu kimoja. Toka niko kule Nimekuona hapa, yani nimetokewa kuvutiwa na wewe. Ninakupenda, naomba unikubalie kuwa na mimi.
Ni hilo tu la kuniambia. Hivi hujaona aibu mtu unapita hatujuani from nowhere unaniita unaanza kuniongelea vitu ambavyo sivielewi na kuingia akilini kweli wewe? Kaka, naomba nikuache.
Oh, no, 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 no. Usiondoke baby. Don't go. Usiondoke baby. Yani unajua toka nimetoka Tanzania nimeingia hapa, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Yani wewe ni she's beautiful. Wewe ni malaika. Wewe ni angel. Naomba nikubalie ombi langu. I love you. I need you baby.
Kwa hiyo wewe hujaona swaga yote ya kunidanganya? Wewe haukai kwenye hii mitaa wewe.
Mimi nyumbani kwetu ni Marekani, ila nimekuja Tanzania, nimekuja kufanya kazi, lakini soon nitarudi Marekani. Yani utakaponikubalia, yani nitakupeleka Marekani Ulaya, uende ukare kuku kwa mrija, ukare bata kwa umma, yani ukaenjoy maisha, ukajionee dunia iko vipi. Please baby, hiyo ni nafasi, na mimi ni kama fuko la pesa, yani ukinipita ni umepita gari la pesa.
Mimi unipeleke Marekani Ulaya?
Yes, nitakupeleka wewe Marekani Ulaya, uende ukare kuku kwa mrija.
Okay, basi sawa. Kwa sababu mimi nina haraka zangu, tumepishana kama hivi. Naamini tena siku nyingine tutakutana maeneo kama haya au maeneo mengine. Sasa hivi naomba niwahi.
Okay, naomba basi hata namba yako ya simu nitakucall.
Namba za simu ninazo.
Okay.
Naomba nikuandikie.
Ah, okay, don't worry, don't worry. Don't worry. Okay. Oh, okay, thank you, thank you, thank you.
Sawa. Naomba nikukimbie.
Okay, we nenda, don't worry, don't worry.
Basi sawa, asante, baadaye.
Okay, thank you. I got you baby.
Kuna jamaa fulani hivi ni mrefu, mwembamba, afu amesuka vinywele kwa hivi, vinywele vimeangukia hapa mbele. Mweupe. Sijui anajiita Marekani, sijui ngangani jina lake lenyewe hata alieleweki. Si utakuwa unamfahamu? Yule jamaa nilikutana naye majuzi kati, nilikuwa napeleka maziwa gengeni. Nikakutana naye kanisimamisha pale, dada hivi na hivi, jamaa bwana akasema kanipenda. Nikamwambia umenipenda? Kwanza simfahamu, ndo mara yangu ya kwanza nimempenda. Mimi nikamtolea nje. Nikamwambia mimi siwezi kuwa na wewe, basi tukakatana kama hivyo. Mweupe si utakuwa unamfahamu, unayezurura zurura.
Kwanza nikuuliza, unasema umemkataa umemkubalia?
Nimemkatalia.
Eneka. Hilo ni zali la mentali ndugu wangu. Yule jamaa mimi namfahamu vizuri. Si ni mrefu, mweupe, ana vinywele vimeshuka.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Unamkataje mtu kama yule? Hilo ni zali la mentali imeangukia kwako. Upatapo wakati tumia wakati kwa wakati. Kuna nyakati za kukosa kupata wakati kwa wakati. Unaelewa?
Unamaanisha nini sasa? Niambie.
Asiyetaka kujua maana usimpe maana, kwa maana atakuletea maana sio na maana katika maana. Yaani wewe unamkataje mtu kama yule yani? Si unakuwa una akili mama? Yule jamaa katokea Marekani, umeelewa? Na sio katokea Marekani. Yaani yule ni mzaliwa wa huko. Yeye alitoka kaenda kukaa Marekani, kasoma, kafanya kazi huko kule, umeelewa? Ndipo karudi huko. Kama anakutongoza, hiyo ni bahati mdogo wangu. Unaenda zako mbele kule sasa hivi unakutana na Beyonce au kina Rihanna au kina nani, unakula bata. Wewe umezoea tunakuona mtaani tu hapa kweli? Umechukua namba yake?
Namba yake ninayo kusema ukweli. Na ananisumbua sana. Lakini mimi nisingeweza kumkubalia kwanza kwa sababu yani simjui hilo tu. Ila kama ni Marekani,
Hebu mcheki chapu kwa haraka. Hivi imagine ile hapa mtaani kuna wasichana wangapi? Umeonekana wewe tu. Maana kwamba nyota hiyo ni nyota ya jana imekuangukia. Umeelewa? Hiyo ni bahati, hiyo ni bahati ya mtende kwa ya jangwani. Kubali mdogo wangu, uende zako mbele ukale bata huko, sio kila siku hapa hapa tu. Wewe mtu wenye shekuli langu wewe mashaguani mrembo, umejaliwa, so, ni mzuri, una jicho zuri, una sura nzuri. Wewe ni mzuri tu kifupi. Kufanania hata kuhudumia hudumia ng'ombe pale nyumbani. Kila siku ng'ombe, kulisha ng'ombe, mara ukachukua mapumba, mara nini ya nini yani.
sawa, mimi nitatoka nitamtafuta. Maana kusema ukweli aibu napata mimi. Wadada wenzangu wote yani sioni hata ambaye anachunga chunga ng'ombe anafanyaje, mimi kila siku ng'ombe, kila siku ng'ombe. Kwa ngoja nimpe jibu lake, nitamtafuta, nitampa jibu lake. Kama kweli akisema tuondoke, Mimi hata sasa hivi namwambia tuondoke.
Basi sawa, wewe cha msingi hapo mtafute, ongea naye, mkubalie, sawa?
Haya sawa, mimi nitampa jibu. Na uzuri tu yupo na ndugu yangu mnafahamiana. Sidhani kama kuna chochote kibaya kitatokea.
Sasa kama mkubwa, mimi mpango wangu wote uko tayari kabisa. Nimekamilisha kila kitu.
Kila kitu kiko sawa.
Yes.
Unajua, ndo maana mimi nilikuchagua wewe kwa sababu wewe ni kijana ambaye unaonekana una akili nyingi, yaani wewe ni genius. Umefanikisha ile issue.
Mimi ni jini.
Utakuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vikubwa.
Mimi bwana ule mpango nimeukamilisha. Tulivyoachana pale muda ule, nimeenda nimewataarifa rafiki zangu watafute nauli, kila mtu nauli ya kwenda Marekani. Kuna jamaa mmoja kaenda kusomba tofali kutafuta hiyo hela, mwingine kaingilia huku, mwingine huku. Kwa hiyo sasa hivi wamenielewa, kila kitu kiko fresh. Na mimi mwenyewe hapo unavyoniona sasa hivi na hela yangu kama 185,000 hivi. Ndio natarajia nifanye nauli ya kwenda huko Marekani. Maana tunacheza mchezo. Kwa hiyo zamu yangu kupokea hivi karibuni.
Umesema unacheza mchezo?
Mchezo Marekani hamnaga hayo. Mchezo yani mnakuwa mnatoa hela kama 2,000 au 3,000 mnatoa afu zinakusanywa fungu kubwa anapewa mmoja. Kwa hiyo ni zamu yangu mimi inapokea hivi karibuni. Kwa hiyo yani wewe umekuja muda mwafaka.
Okay, mnakuwa kama mnakusanya kidogo kidogo.
Ya kidogo kidogo. Yani kidogo kidogo then anapewa mtu.
Ndio maana nimesema kwamba wewe ni genius. Na si unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba kwenye ndege utakaa siti ya mbele, siti ya dereva, utakuwa unapiga picha na mawingu.
Yani hapo tu. Unajua mimi haki ya Mungu, yani siku zote nasema Mungu wangu siku moja nitapanda ndege hivi, ni kweli nitapanda ndege. Maana kila siku gari pikipiki gari pikipiki, siku moja nitapanda ndege kweli. Mimi nimemwambia kabisa, oya, mimi ndo nimewapa ile deal. Kwa hiyo msije mkanigeuka. Siti ya mbele pale karibu na dereva nakaa mimi. Nimemwambia kabisa rafiki zangu. Sitaki shida. Yaani sitaki shida kabisa.
Don't worry, utakuwa unapiga picha karibu na mawingu. Sorry. Shakira. Okay, nitakupigia. Usijali, nitakupigia. Nipe 10 minutes, dakika 10. Oh, no, sorry. 10 minutes nitakupigia. Okay. Shakira alikuwa amenipigia. Ameona niko kimya, alafu alikuwa anajua kama nimerudi Marekani Ulaya. Na usisahau kitu kingine, utakaa mbele, utakuwa unapiga picha na mawingu.
Simu yangu haina hata memory card.
Nitakupatia smartphone, nitakupatia simu kubwa.
Brother, yani hapo utakuwa umetisha sana yani. Kwa hiyo nitakuwa napiga piga picha nini nini?
Usijali, yani ile siti ni ya kwako kabisa. Kuwa na amani zote, utakaa wewe pale mbele na utakuwa unaona mawingu kwa ukaribu. Kwa hiyo wewe endelea kuwasisitiza watoe pesa, kwa sababu muda sio mrefu tunaondoka.
Hilo bro hata halina shida kabisa. Yani hapo yani umekuja muda mwafaka sana. Yani utakuwa umetuokoa kiukweli. Umetuokoa. Unajua tuko wengi mtaani. Tuko wengi na nimewataarifu hivyo. Kwa hiyo kila mtu kama nilivyokuambia ameingilia kwake, na mimi hapa hii 185,000 nina mpango niongee na kakaangu. Aniongezee ifike hata kwenye 300,000 au 280,000 hivi. Si inaweza ikatosha na ule Marekani.
300,000.
Na ule Marekani si inatosha kabisa 300,000.
300,000 inatosha. Inatosha sana 300,000.
Haki ya Mungu.
Usijali, don't worry. Yani 300,000 inatosha.
Basi sawa Mr. Nganga, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo mimi hapa cha msingi kosa si itakuwa kwani muda gani sana sana ni muda gani inabidi tuondoke?
Yani zitakapotimia pesa, basi sisi tunaondoka anytime, muda huo wote. Sisi tunaondoka.
Jamani. Naenda kuiona Marekani. Unajua siamini. Basi sawa brother, basi mimi hapa ngoja sasa hivi niende zangu nyumbani. Mtu akikamilisha hela mimi nakupigia.
Don't worry.
Mimi nilikuwa tu bahati kuona mbali kwa kile nikikupigia simu yako haipatikani, mara sijui inatumika ndio napita hapa nikakuona.
Usijali, yani utakapopiga ukakuta simu yangu inatumika, kuwa na amani. Muda mwingi nazungumza na simu za nje, Shakira, Beyonce, Jay-Z, Puff Daddy, P Diddy. Kwa ukipiga ukikuta simu iko busy, wala usijali kabisa. You know?
Eh?
Usijali kabisa. Nimeongea Kiingereza, samahani.
Haya. Sawa.
Samahani sana.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Kuwa na amani.
Sawa.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amina.
Ah, okay.
Amina sana. Basi mimi ngoja niende nyumbani.
Okay. Wala usijali.
Haya.
Utanipa mrejesho.
Haina shida.
Ah, ah. Oh. Oh, baby. Ah, samahani. Samahani sana. Ah, nimekuchelewesha. Vipi? Umefika muda mrefu hapa?
Haujachelewa sana kwa sababu nilikuwa nimepanga na kusubiri kwa shauku. Kwa nilikuwa naangalia tu kunaangalia muda, usijali.
Okay, nisamehe sana. Unajua nilikuwa na majukumu ya kikazi, kwa hiyo ndo yamenichelewesha. Ehe, kuna nini?
Mimi hapa nilikuwa nimekuja kukupa lile jibu lako kwamba nimekubali kuwa na wewe.
Oh my God, oh my God, she's a beautiful girl. You are a good girl. Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ombi langu umekubali?
Ndiyo, nimekubali kuwa na wewe.
Wow, I like you. I like you girl. Ah, sasa cha kwanza niseme asante sana. Yaani umefanya maamuzi ambayo ni sahihi kwako. Sasa sitaki nikucheleweshe, nataka nikwambie kitu kimoja, kwa sababu umeshanikubalia mimi mume wako na wewe ni mke wangu. Nataka kwenda na wewe Marekani, Ulaya.
Mimi niende Marekani na wewe?
Yes baby.
Asante. Hii ni surprise kubwa sana. Yaani sikutegemea kama mimi naweza kutolewa kwenye maisha hivi kupelekwa kwenye maisha mengine. Yaani sikutegemea kabisa, yaani nimezoea yale maisha tu ya nyumbani, mimi kufuga ng'ombe tu na wazazi nyumbani hivyo tu. Kweli nashukuru sana mpenzi.
Oh baby, sorry. Mombe ni kitu gani?
Sio mombe, ni ng'ombe.
Ah, ng'ombe.
Ng'ombe.
Like mo, mo.
Ehe, ng'ombe.
Ah, okay. Basi usijali. Tayari ushakuwa mke wangu. So siwezi kwenda Marekani nikakuacha Tanzania. Lazima niondoke na wewe Marekani. Na Tukifika kule kuna marafiki zangu wengi. Utaonana na Rihanna, Beyonce na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shakira. Yule aliyoimba Shakira Shakira, yule unamjua?
Simjui, lakini naamini nikishakuwa naye nitamjua.
Don't worry, ukifika Marekani utawajua watu wengi. Lakini baby, kuna kitu kimoja inabidi ufanye. Unajua mimi niko na pesa mingi na zinafanya kazi mingi. Kwa hiyo tafuta shilingi 100,000, alafu mimi nitakuongezea nauli ili tuondoke wote Marekani.
100,000. 100,000, 100,000 kwangu sio kazi mpenzi. Kwenye swala la kwenda Marekani sio kazi kabisa. Mimi naweza kufanya chochote, nikauza hata simu tukaenda huko Marekani.
Oh, no, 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 baby. Usiuze simu kwa sababu utakapouza foni utakuwa haupigi photo picha za kuuza, za kuposti Instagram, Facebook, Twitter. Sawa, ila hakikisha unatafuta shilingi 100,000 tuondoke wote Marekani baby.
Wala usiwaze kuhusu 100,000. Hata 200,000 pia inaweza isiwe shida. Kwa sababu nakupenda, nakupenda huwezi amini.
Wow.
Na kuhusu swala la kwenda Marekani, nikabadilisha hata hali ya hewa, nimechoka mimi kukaa hapa mjini.
Gademiji.
Kwa nitafanya chochote kesho niweze kuikamilisha hiyo 100,000 mpenzi.
Oh.
Asante sana mpenzi.
Wow.
Nashukuru sana.
Don't worry.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo tunaondoka au unarudi nyumbani kwanza?
Mimi acha kwanza niende nyumbani, nikapange ratiba zangu, alafu nikishaipata hiyo 100,000, mimi nitakutext.
Okay, don't worry.
Wala sitachelewa.
Don't worry baby.
Asante baby.
Call me.
Asante.
Call me Nganga.
Asante.
Call me Nganga.
Basi sawa, ngoja niwahi afu nione tunafanyaje.
Okay, bye.
Haya, asante.
Say bye.
Bye.
Okay.
Halo. Ah, nisikilize ndugu yangu, nisikilize. Yaani sio kwamba labda sishiki simu zako, mimi nipo kazini. Yaani kuna kakazi tu nafanya, kuna kazi nimepata huku, mimi pesa yako nitakutumia. Mimi nimebanwa, nipo huku nafanya kazi za watu. Pesa zako nakutumia, we niamini mimi, pesa zako nakutumia. Huku kuna kakazi nimekapata tu kazuri, kana mshahara mzuri. Pesa zako mimi nakulipa. Usitaki kujua mimi nafanya kazi gani. Lakini kwamba wewe jua pesa yako ninakutumia. Ndani ya siku mbili tatu hizi pesa yako mimi nakutumia. Niamini mimi, pesa yako nitakutumia. Kuna kazi tu nimepata hapa ni nzuri na ina mshahara mzuri. Kwa hiyo nikipokea tu pesa siku mbili tatu hizi nitakutumia au nitakupa mimi nikirudi huko. Niamini, we niamini. Wewe niamini, pesa yako mimi nitakutumia. Kama nisipokutumia basi nitakuja nitakupa huko. Sawa, lakini sasa usio unapenda kunipigia pigia sana simu. Yaani simu sio unapenda kunipigia pigia sana. Haya sawa, tuombeane tu Mungu, kazi ni ngumu. Haya sawa. Una anadai huyu.
Shangazi litembele gumu.
Si unajua pale kati jua liliwaka sana. Mm.
Lakini mazuri.
Eh,
Shangazi, mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
ongea tu Eneka mwanangu.
Shangazi, mimi mwanao nimepata mchumba.
Chumba? Mchumba wa aina gani?
Shangazi, nimepata mchumba na uzuri wake msomi shangazi. Tena mchumba huyo shangazi si wa Bongo. Angekuwa Bongo wala hata nisingekuletea taarifa mapema. Wa mbali.
Umemchunguza?
Yaani mpaka nalileta jambo kwako shangazi. Yaani kila kitu nimejihakikishia.
Eneka mwanangu, vijana wa siku hizi ni waongo, waongo, waongo kweli kweli. Una umakini naye?
Shangazi, mpaka mimi nakuja kukuambia ujue kila kitu nimehakikisha, nimekiona kiko sawa. Kwanza moyo wangu yaani unaamini kila kitu kuhusu yule kaka. Kwa sababu ni msomi, wasomi huwa hawana muda wa kusema wamchezie mtoto wa mtu unajua. Alafu pili, nitakuwa nimejikomboa mimi mwenyewe, nitaenda kukaa mbali sana na hapa kijijini.
Haya, hebu nenda huko ndani ukaniangalizia huo mkaa umewaka huko.
We tulie hivyo hivyo nije kukupeleka Marekani. Au unayataka maisha hapa shangazi? Aya. Je kulipika ilo tembele.
Na uende pale buchani ukachukue na nyama.
Oh, samahani. Habari ya sahizi.
Salama.
Samahani. Kwa majina naitwa Nganga. Nilikuwa nimekuja Tanzania kwa sababu ya kusaidia vijana wapate ajira.
Oh, tashukuru sana. Tutashukuru yani. Yes, hatuna cha kukulipa. Mungu mwenyewe ndio atakaye kulipa. Maana vijana wetu hapa wanazurura ovyo, wanavuta bangi, wanakaba, yani hawana hata mwelekeo. Na mimi nitakusaidia pia kutafuta hao vijana.
Kweli? Yani nitafurahi sana kwa sababu nimeangalia kwamba huu mtaa unaonekana una vijana wengi wasiokuwa na kazi za kufanya.
Ehe, vijana wengi wamekaa.
Si unaona kama hawa? Nataka nichukue hawa wote nipeleke Ulaya Marekani.
Aha. Aha. Tena nitashukuru kweli, maana pale nyumbani na mimi na binti yangu pale. Nitakupatia naye, na mimi mwenyewe nitajitoa kukutafutia hao vijana.
Oh, yani nitafurahi kama utafanya hivyo. Uambie kwamba kuna fursa ya ajira imekuja, kuna mtu anaitwa Msomi anataka kuwapeleka Ulaya. Na umesema uko una binti, basi itakuwa vizuri pia naye uniunganishe naye, kwa sababu vijana wengi wa mtaa huu hawana kazi za kufanya. Kazi zao ni kukaa vijiweni.
Hamna shida.
Haina shida, tutawasiliana.
Sawa sawa.
Mimi nipo katika kampeni ya kutafuta vijana.
Karibu karibu.
Oh, thank you.
Nitashukuru kweli.
Okay.
Haya.
Goodbye.
Haya.
Ah, sasa Mr. Nganga, mzigo huu hapa.
Umefanya kazi nzuri sana. Na ndio maana mimi nilikuchagua wewe katika vijana wote ambao nimewaona hapa mtaani.
Lakini katika hiyo pesa kuna mwenzetu mmoja bado anasuasua. Anakuwa na wasiwasi mara oh, tutatapeliwa, sijui nyinyi mnamjua huyo mtu. Yaani ana bla bla nyingi sana. Umeona? Kiasi kwamba nimejaribu kuongea naye na kumweka sawa, ameelewa. Kwa hiyo bado hajakamilisha yeye. Lakini amesema ndani ya siku mbili hizi atafanya mpango aikamilisha, anipatie nije nikuletee.
Ah, sawa. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja su. Katika utafutaji wa maisha kuna watu wa design mbili. Kuna mtu mwingine ni mwepesi sana kuelewa na kuna mwingine ni mgumu. Alafu huyo mgumu mara nyingi wanakuwaga na utindio wa ubongo. Sasa huyo atakuja kujuta pindi atakapokuona uko juu kwa mawingu, unapiga picha, unamtumia kwa WhatsApp, atakuja kujuta sana.
Ni kweli sababu yeye mwenyewe unajua ni shamba boy fulani, hata ongea yake yani anavyoongea ongea unaona kabisa bado ni mshamba mshamba, unajua yani ongea yake. Kwa hiyo maana kwa na wasiwasi sana. Sisi watoto wa mjini si unaona tunatumia fursa ipasavyo, hatutaki kulemba, tunatumia fursa ipasavyo. Lakini kwa kuwa ashaelewa basi akinini tu akinipatia nitakuja nikuletee. Ila kikubwa ashanielewa tayari. Amesema ngoja fight siku mbili hizi basi. Maana unajua pia muda si mrefu ndo nilikuwa nao. Nikataka kuja lakini nikapitia home kidogo, nikabafu, nikachange nguo kidogo. Ndio hivi nikakutafuta tuonane hapa.
Sasa nikwambie kitu kimoja, wala usijali. Na nikitoka hapa nitaelekea airport kwa sababu ya kwenda kukata tiketi.
We.
Yes, nitakata tiketi za watu waliotoa pesa.
Kwani ndo kana tiketi kabisa? Unajua? Yaani hapo mimi sijui niwaage nyumbani kabisa, sijui nisubiri tu hiyo siku namwambia mimi naenda zangu Ulaya au sijui nifanyaje. Kwa hiyo kumbe unaenda kukata tiketi kabisa. Basi sawa, sawa. Hapa cha msingi, unajua muda si mrefu nilikuwepo nao washikaji. Nimekuwepo nao ndo akanipatia hiyo pesa. Huyo mwingine ndo akanipa hiyo hela kidogo tu. Nikataka nije lakini nikasema ngoja nipitie nyumbani kwanza nibafu, nikabadilisha suruali nini na shati kidogo, hata nipendeze pendeza, si unajua tena. Hata nikienda kwa Ulaya na mimi nionekane mtu. Ndio hivi nimekuja. Lakini sasa hapa cha msingi ngoja nikazidi kuwahamasisha, alafu mimi nitakupigia tena. Nitakupigia alafu kiasi kitakachokuja tu mimi nakuletea.
Sawa, jitahidi sana na kutegemea.
Usijali.
Na kutegemea sana.
Usijali Mr. Nganga.
Asante sana.
Sawa, basi nitakupigia tena.
Okay, asante sana.
Sawa.
Asante sana. Mpumbavu kweli. Unataka kwenda Ulaya? Wewe unajua Ulaya kufika unafikaje? Oh, Ulaya, Ulaya, Ulaya. Mpumbavu kweli. Wajinga ndo wanauliwa siku zote. Hapa sasa nishapata hela. Hapa hamna pa kukaa tena. Yaani hapa ninakula, nikitoka kula hapa kazi iendelee. Wajinga ndo wanauliwa siku zote. Wewe kumkuta mtu mwenye akili anaibiwa. Unaibiwaje mtoto wa kiume? Ulaya, Ulaya. Washangaa miwani inanidanganya. Ananibamba. Aliyepika hii supu ana wivu. Ana wivu. Supu ya moto. Hata sasa hii supu nikilia nyumbani watanibamba hapa.
Hey, hi mambo.
Hi. Samahani, nahisi nitakuwa nimekuchelewesha sana.
Ya, unajua nilikuwa nimekaa hapa nikawa na chungulia huku na kule, lakini haujanichelewesha sana.
Kusema ukweli simu yangu ilizima. Na baada ya simu kuzima ikabidi nichukue simu ya shangazi niweke line alafu niwahi kufika hapa, maana uliniambia utakuwa umekaa.
Ah, ndo maana nilipiga simu yako nikawa naambiwa namba unayopiga haipatikani. Vipi, umefanikisha?
Nimekamilisha ndio. Kiasi kilichopo.
Oh, wow, wow, wow. Wow, naomba nikukumbatie mpenzi wangu. Oh, Inika, umefanya jambo zuri. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ninakupenda sana wewe na lazima nikupeleke Marekani Ulaya, uende ukarebata. Sawa?
Sawa.
Basi jitahidi simu yako ipatikane.
Sawa, usiwaze.
Basi hakuna shida, kwa sababu pesa imeshatimia. Naomba nikakate tiketi kwa sababu safari imeshawadia.
Basi sawa, hamna shida. Nahisi utanipigia simu, utaniambia nitakuwa hewani, na mimi furaha yangu itakuwa imekamilika utakapokuwa umetoka ukata tiketi.
Okay, nitakuona baadaye.
Sawa, bye.
Okay, bye baby. I love you.
I love you too.
Bye.
Poa, karibu. Asante. Simu nimeacha hapa kama unavyoona, mimi niko zangu huko chumbani.
Shoga yangu, naomba hata maji ninywe basi, maana nina kiu.
Shoga, usitake maji kwanza, maana mimi ndo nimekutafuta. Shoga, nina ubuyu. Hey. Nina mengi hapa ya kukwambia. Basi tu shoga, nimekutana na msomi. Unamjua msomi wewe? Unawajua wasomi kwanza?
Shoga yangu nawajua.
Shoga, msomi huyo si wa daa. Msomi huyo hajasoma shule hizo unazoziona na kuamka asubuhi unakutana nazo. Msomi wa mbali. Kitu Marekani.
Acha wewe.
Shoga, mimi sio mwenzako.
Kivipi?
Yaani mimi sio mwenzako hata kidogo. Na kuacha hapa hapa. Shoga, yote 9 10. Nimekutana na yule bwana Marekani. Bwana sikanitongoza. Na mimi niambia kunipeleka Marekani wala sijachukua muda, nikamkubalia. Kumkubalia tu shoga yangu, safari hiyo na hiyo na naenda kuishi naye Marekani. Yaani ukisikia tu siku sipo ujue ndo yeye. Ukapiga simu sipatikani ujue nachezea anga tu, mtoto wa kike. Mtu kasoma mpaka hakika anakwambia hakika upo.
Acha wewe.
We.
Mama kweli Marekani. Yaani wewe huuza nyumba, huuza ng'ombe, yaani huuza mali zenu zote shogangu Marekani hupapati, hupagusi. Hiyo ndege upandie wapi wewe?
Basi shoga yangu awamu hii umeula wachuya. Maana sikatishi tamaa wala sikatiki, upo. Yaani Marekani naenda, si kwa nyumba si kwa ng'ombe, vyovyote na viwe, lakini Marekani ya kwangu dada upo. Hey.
Wewe ni wa kupanda ndege?
Naenda, kwa nadhani wanaenda na hili. Naenda mimi kama mimi.
Acha wewe.
Nikishatia vijola vyangu kuna mtu atajua kama lipo alipo, nachomoka hivyo hivyo.
Mtume.
Haya, wewe mwenye hiki umepanda lini ndege shoga yangu? Shoga yangu si bora hata mimi naenda Marekani. Si kwa nyumba wala si kwa ng'ombe. Wewe unaing'ang'ana kupendeza kila siku, unang'ang'ana kuvaa hivi kuvaa hivi. Haya, mbona hawakupeleki hata Morogoro? Hawakupeleki Tanga wala Tabora?
Haya dada, safari njema.
Naomba shoga yangu. Wala usiwaze nikupe hayo maji bado unayataka.
Shoga yangu, sitaki hata maji maana hayo maneno yamenifika hapa. Maji ya nini sasa? Ha!
Basi haya ndo hivyo.
Kitu Marekani.
Kitu Marekani dada upo.
Acha we. Shoga yangu, kwa heri.
Wakupeleke Morogoro basi hata kidogo.
Kwa heri. Morogoro?
Ona unavyozidi kung'ang'ana na huu mtaa. Shoga yangu Marekani upo. Haya, kwa heri. Haya.
Acha kuibicha, ninakwambia hivi. Mimi nimechoma Kiingereza. Acha anakwambia hivi, I'm talking about of jiji. Unajua maana yake?
Sifahamu maana yake nini?
Leo nimekula ugali na dagaa. Yaani mimi ninaweza nikafungua tuichenyi na nikafundisha na watu waka
Oya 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 oya.
Hey.
Hi.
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 mambo.
Mr. Nganga.
Naam, naam.
Karibu uketi.
Oh, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Naona mpo. Mr. Nganga. Hawa hapa ndo wale washikaji zangu ambao tuko safari moja kwenda Marekani na wewe. Huyu hapa anaitwa Natho au Mkama, ana majina mawili. Natho au Mkama. Huyu hapa anaitwa Starita.
Micha, mwambie kabisa mimi ndo Micha Kiingereza.
Unajua Starita.
Huyu anaitwa Starita. Yes.
Unajua wanaonekana ni wacheshi sana. Unaonekana ni mcheshi sana, umechangamka.
Umemaanisha nini? Kumbe kichwa hii ni jamba gawa. Chacha. Mimi kwetu nimefundishwa
Hebu niazime simu yako mmoja.
kujamba mbele ya watu sio vizuri. Kwa hiyo naenda kwa harufu kidogo.
Unarudi?
I'm wait. I'm back, I'm wait. Yaani manake lakini manake tunajua.
Haya, poa.
Kajambe basi hapo.
Anarudi.
Kijana anaonekana ni mchangamfu. Katika ndege tukiwa juu angani atakuwa anatufurahisha, anafurahisha watu. Nimekupenda.
Mimi naweza. Katika swala la kufurahisha watu kwenye safari na kupiga story kuanzia asubuhi mpaka jioni, mimi naongea. Yaani ukitaka story za mademu, za ombea ombea, usnichi usnichi, mimi naweza. Kwa hilo jambo toa shaka. Au sio ndugu yangu?
Ni kweli.
Mimi naitwa Starboy Starita, mtoto wa Kitunda. Ili kusema hivi ni uzazi.
Sasa ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Hili jambo liko serious. Kwa hiyo naomba msiache kuwashawishi wenzenu watoe pesa kwa sababu ya safari. Na tumebaki na siku chache tu. Sijui tuko sawa?
Yaani kwa jambo hilo usiwaze. Mimi na mwanangu hapa tutapambana kila mtaa, kila engo kuwafanya vijana waelewe huu mpango wa kwenda Marekani. Au sio ndugu yangu?
Sasa hakuna shida. Naona taimu yangu inakwenda. Sasa mimi acha niondoke, lakini zingatia kwamba mfanye hima kwa sababu safari imekaribia. You know?
Sawa. Haina shida.
Sawa sawa.
Sasa ngoja sikuache basi.
Sasa ukadhani kidogo.
Baki.
Mbona upokei simu zangu? Yaani mimi nakupigia simu hupokei, kwa nini?
Tatizo mimi sasa hivi niko bize. Sikai sehemu moja na zurula zurula, natafuta pesa.
Hela gani ndo ambaye nilikuomba au?
Aka pesa ya mzungu anataka kutupeleka huko Ulaya, tukakwea pipa, tukapande madege madege, tukaone wazungu wanakaa miguu mwisho humo.
Msomi au ndo yule ambaye alioniambia Eneka?
Kwani wewe kakwambiaje Eneka? Hmm? Kwani Eneka amekwambia nini?
Hamna. Basi nitakupigia simu mpenzi wangu, sawa? Nitakupigia.
Kwa hiyo sasa unakuja? Yaani huyu anamjua mzungu? Au amjua? Itakuwa anamjua.
Yani kiukweli unavutia, unapendeza, yani wewe hakika ni mzuri, ni malaika. She's beautiful. Samahani, naomba tuzungumze kidogo. Samahani, kwa majina naitwa Nganga. Kiukweli toka nimekuona hapa umenivutia, nimetokea kukupenda. Hakika mtoto umeumbwa, yani umeumbwa ukaumbika. Na nadhani nikisema umeumbwa unanielewa. Kiukweli nimetokea kukupenda, na utakaponikubalia nitakupeleka Ulaya, uende ukapande magari yanayopaa, uende ukale vitu ambavyo hujawahi kula, you know? Kwa hiyo nitakupeleka Ulaya. Kiukweli ninakupenda na umenivutia. Naomba usinikatarie ombi langu.
Umemaliza?
Ya, nimemaliza baby.
Wewe leo unapajua? Hebu kwanza vua miwani yako tuonane vizuri. Nilijua tu. Yaani watu kama nyinyi katika hii dunia hamwezi mkaisha. Kwa maana utapeli wako wote uko tapeli bado hujafanikiwa mpaka uje kunitapeli mimi hapa.
Hapana, mimi sikutapeli. Ninachokwambia, ninakwambia ukweli. Yaani ninakupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Hapo ulipo kwenye unanuka buza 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 buza. Sidhani hata kama uko Ulaya unapajua. Yaani sidhani. Hapo unanuka buza buza buza. Ndio unanuka wewe hapa sasa hivi.
Samahani, buza ni nini?
Utajua wewe. Si ushaingia Bongoland? Utaijua sasa buza ni nini.
Buza ni mdudu.
Utajua sasa kama buza mdudu au buza ndege. Sawa? Wewe umetoka huko si Bollywood, si Bollywood sijui. Huko wenzako Bollywood wenzako wapo. Sawa? Usipende kuvamia vamia watu, watu wengine wavamiwi. Mtakuja kuitiliwa wezi na utapeli wenu. Sawa? Watafute wazungu wenzio, mimi sio mzungu, mimi Mswahili. Upo?
Hey baby, baby girl, ungenisikiliza kidogo. Ah, mtoto amebarikiwa. Kwani nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda huku.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima uko poa?
Niko poa.
Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Hivi hujasikia habari zozote hapa mtaani?
Mbona sijasikia habari yoyote?
Tatizo wewe unajifungia sana ndani.
Hamna, sijasikia tu habari yoyote.
Kuhusu msomi yote hujasikia kabisa?
Ah, msomi. Hizo habari mbona nimesikia? Ni Marekani fulani amekuja hapa mtaani.
Kwa hiyo nataka nikuagize.
Ndio.
Lakini hiyo ni siri.
Jambo limefika kwangu, hakuna shida yoyote.
Nataka uende pale kwake.
Ndio.
Mwambie kuna mdada anakuita, nataka nionane naye.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unamhitaji. Basi hilo limeisha. Hapo jamaa yuko vizuri, hapo nikizingatia Marekani kweli.
Acha wewe.
Yaani wewe subiria tu majibu.
Sawa, kaambia nataka nionane naye leo leo.
Shoga yangu kwema.
Kwema shoga yangu vipi?
Shoga yangu natoka huko nikotoka. Nimekuletea umbea shoga yangu.
Shoga yangu.
Mwenzako huko nilikotoka huko nisikutana na kichekesho.
We, kichekesho kipi?
Maana kile kituko. Mkaka anakwambia ananitongoza na ananiambia anataka kunipeleka nje Ulaya. Lakini mimi kila nikimwangalia sasa ila akasema ngoja nimsikilize. Nimemsikiliza, nimemsikiliza, nimemsikiliza mwisho wa picha. Ananitongoza mkaka.
Usikubali.
Kwa nini?
Nikamwambia hivi wewe una akili kabisa? Kwa maana uliyokuniambia kwamba unataka kunipeleka nje sio Ulaya, mimi ndo ndakukubalia. Nikamwambia sikutaki. Na uchafu wako ulio nao sikutaki. Nimemkataa shoga yangu tena nimemkataa haswa.
Wewe hebu ngoja kwanza. Kwanza yupoje huyo kaka?
Mrefu. Ana rangi fulani mweupe mweupe, afu na madevu hivi.
Amesukasuka vinywele hapa.
Huyo huyo dada.
Sasa shoga yangu huyo tapeli? Huyo sio tapeli. Tena ukisema tapeli utanikosea haswa. Yule shoga yangu ni bwana wangu. Tena nipo naye kwenye mahusiano muda mrefu. Mpaka hapa ninavyoongea na wewe nimeshampa laki hizi 2. Tunataka tuondoke wote.
Hivi naye kutapeliwa wewe?
Kutapeliwa? Yule sio tapeli. Yule sio tapeli kabisa. Yule ni mwanaume msomi. Tena msomi mwenye hadhi zake sasa.
Yaani ujanja wako wote wewe kutapeliwa sasa hivi.
Kivipi?
Wewe muone kama yule mtu ni tapeli.
Tapeli?
Mtu tapeli kabisa yule anaonekana kwamba ni tapeli tapeli lokubuu. Wewe kuna safari ya kwenda nje kwa 200,000.
Hamna.
Sasa imekuwaje?
Lakini nilivyoongea naye alinielewesha kwamba ana pesa nyingi na zina matumizi. Kwa hiyo 200,000 ndio itakayokuwa imepungua ambayo mimi ndo naikava. Kwa siwezi kusema ni tapeli na wakati amenipa sababu kwa nini mimi nimpe 200,000.
Tembea uone vitu. Kabisa? Dada, umetapeliwa. Hapo dada umetapeliwa. Mtu wenyewe unabuza buza buza tupu pale unapomuona. Kama atakupeleka Ulaya kwa hiyo 200,000 yako. Hapa hapa tulipokaa. Tutakuongezea kiasi kichukua kitu. Pole.
Eti tapeli, tapeli? Hivi huyu tapeli anamjua? Yaani wasione kitu hapa mtaani tayari tapeli, wabuza, wa wapi? Niache.
Oya. Naomba change mwanangu.
Mbona na shilingi ngapi bosi?
Nimekula chips kavu na mchake mmoja.
Ah. Yela bosi wangu. Ah, asante bosi.
Unajua sasa maisha yamekuwa magumu. Hela zinatafutwa kwa shida sana.
Sawa bosi.
Yaani ukibaki change hata shilingi 500 lazima upewe kwa sababu maisha saa hizi magumu.
Hicho nilikuwa nasumbua bosi.
Yaani hii shilingi 500 unapoiona hii, nikikwambia ninapopata hizi hela, unaweza ukahama nchi.
Ah, asante bosi.
Sema viazi vyenu vitamu. Mshaki yenu mitamu nimependa.
Karibu tena.
Ah, asante bwana.
Sureje ndugu yangu, tunaheshimiana sana tena sana, ila unaambiwa hivi, mficha uchi hazai na mficha maradhi kifo muumbua. Siku zote chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Ndugu yangu, unafahamu vizuri tu, ulituambia vizuri bwana, ukimaliza kila mtu kimaliza hela yake safari inaanza, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ile kuhusu hii safari. Mimi nakuelewa vipi ndugu yangu?
Ni ngumu sana kunywa pombe ukakosa lugha ya baa. Hivi nikuulize, umepita hata mwaka mmoja au miaka hata miwili hadi uanze kuongea leo unaanza kuongea sijui nikueleweje nikueleweje. Yaani zimepita siku ngapi? Safari si bado ipo.
Shida sio mwaka, shida ahadi tuliyoahidiana. Baada ya mzee kukamilika, safari itaanza. Nimemaliza hela mimi, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi sisikii dalili yoyote ya kwenda Marekani.
Mimi naona kama tunaongea sana. Alafu tunachokiongea chenyewe ni kama hakieleweki. Mimi yule muhindi sijui mzungu sijui mnini yule kwanza maana kashanivuruga akili. Ukweli nilikutana naye jana asubuhi nikamalizia hiyo hela. Nikampa hela yote kabisa ikiwa imekamilika, nilianza kumpa nusu nusu. Unaona?
Sasa akaniambiaje anaenda kukata tiketi. Akishamaliza kukata tiketi ananitafuta, lakini mpaka ninavyokuambia hivi hajanitafuta wala hajanipigia simu. Mpaka sasa hivi amna simu inayopiga wala inayoingia. Yaani napata mashaka kweli yule Mwingereza sijui mzungu ataka afanya kitu gani maskini, sielewi.
Karibu.
Che. Bana Chu, nataka 8,000 yangu. Nimesema kabisa nataka 8,000 yangu. Haiwezekani yule jamaa wako namkuta pale anadai jelo afu anaongea vizuri kabisa kwenye chipsi pale kwa Mpemba. Nilikwambieni yule ni tapeli, nataka 8,000 yangu.
Sijakuelewa Naso. Yaani unamaanisha yule jamaa mzungu ndio ameenda kwenye chipsi anadai 500. Si ndio yeye?
Si yule nani yule mzungu mzalamu. Michi mi kwani chini nilikwambia? Yule sio mzungu. Yule ni Mjalamo. Na kama sio Mjalamo, yule
Hebu ngoja kwanza. Uliyemuona ni huyu huyu uliokuwa unamuona yule Mwingereza wa Marekani, au wewe bwana unataka kuchanganya akili?
ni Marekani huyu mzungu wa mtaani. Nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Kwa Mpemba pale ananua chipsi, akachau chenji, akarudi, akaongea vizuri, nataka jelo yangu, nataka mzungu gani? Nataka jelo. Nataka 8,000 yangu. Ni bora 8,000 yangu ningeenda kula hata miguu ya kuku. Nataka 8,000.
Hebu wewe usichanganye, umeelewa? Una 8,000 yako nimekula mimi?
Kwani wewe unaonaje? Nakuuliza kaka Shule. Kwani wewe
Hebu sikia wewe, usiniletee uzandiki, umeelewa? Usiniletee uzandiki babu, umeelewa? Hiyo 8,000 umenipa mimi au? Nimekula mimi 8,000 yako? Pesa tulikubaliana, sikiliza niwaambie. Niliwa approach before. Oya, kuna lila kwenda Marekani. Nilimlazimisha mtu, nilimshikia mtu fimbo. Si nyinyi wenyewe mmekubali au? Sasa inakuwaje sasa hivi mwanzo kunidai hapo? Tusizinguane babu.
kachukua nani kama sio wewe?
Wewe usitake kutuchosha akili. Sisi wenyewe tumetoa hela kubwa zaidi ya hiyo 8,000 yako. Hiyo 8,000 yako ni kama 200 ulikuwa unaanza mchezo. Unajua hela tulioitoa sisi. Alafu mwisho wa siku unaanza kutupigia kelele.
Ndugu yangu Suleji. Yaani kiufupi mpaka sasa hivi naanza kuona kama kuna dalili ya kutapeliwa hizi hela. Kwa hiyo ndugu yangu, yani kama kuna dalili ya utapeli hapa, mimi naomba hela yangu tu ndugu yangu. Mambo ya tusifike mbali, nataka hela yangu tu. Sasa kiugomvi naye ndugu yangu.
Hivi wewe Neka, nilikufuata mimi nikakwambia huu mpango. Wewe ulikuja kuomba ushauri kwangu kwamba anakuapproach nikwambia mkubalie. Umeelewa? Nilikuforce.
Kwa nini uniambie kama hujui ana kazi gani yule kaka?
Nilikwambia umpe pesa.
Kwa nini uniambie nimkubali?
Sasa si makubaliano yako wewe mwenyewe. Mimi nilikulazimisha mimi wewe, nilikulazimisha. Alafu isitoshe, mimi nimeongea nao ni huyu. Naso na style. Wewe nashangaa unaingilia ingilia hapa. Wewe tena usongee chochote kabisa wewe. Pesa nimetoa. Mimi nimekula.
Yaani ulikuja kiupole, tukaongea vizuri tu, ukasema bwana ndugu yangu kuna issue imetokea. Alafu leo hii eti unanipandisha mimi sauti, unakaza kwa sauti. Hela yangu mimi unanipandisha sauti ndugu yangu. Yaani kwenye haki yangu lazima niongee. Si umeelewa ndugu yangu? Kiufupi, kama safari yenyewe inaendelea utapeli, sihitaji tena usafari, nataka hela yangu.
Na mimi kaka Suleji nataka hela yangu. Kumbe huu mchezo ulikuwa unaujua vizuri unavyochezeka. Mimi sisikii la mkuu wala la Msomali, nataka hela yangu.
Nisikilize. Kama wewe ni kichaa, mimi ni chizi. Umeelewa? Tena nina uchizi wa kuzaliwa nao na kulisi vile vile. Kwa hiyo usinichanganye wala nini. Hela yako ulinipa mimi nimekula hela yako. Nimekula hela yako mimi. Hadi uweze kunikolomea kolomea hapa. Tena usinipokee kabisa. Wewe.
Yaani wewe, nini nilete wewe?
Wewe.
Alafu tena unipandisha mimi sauti.
Hebu sikiliza wewe, usichanganye babu.
Hela nimetoa.
Unaongea kitu gani wewe? Sikiliza, umemwona wapi?
Yaani nakwambiaje huko kaka Chuji atakuwa anauchika.
Unasemaje wewe?
Nataka 8,000
Wewe fyoko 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 nini? Umemwona wapi nakuuliza?
kwa Mpemba anaomba.
Ongoza twende twende twende.
Mimi langu naitaka.
Jamani, naomba mkienda mrudi na hela yangu.
Hela yako atakuletea nani mpumbavu ni wewe?
Mtaleta tu hela yangu. Yaani Suleji naomba urudi na hela yangu, hata sitaki mambo mengi.
Yuko wapi sasa?
Alisimama pale.
Yuko wapi sasa pale?
Mimi nasema ukweli chief, mimi chidanganye, nimemkuta yule mchungu kasimama pale.
Hivyo mwanangu anachukuliaje? Unachukuliaje nakuuliza?
Kwani unaonaje?
Acha uboya wako babu. Na unaje nini yani? Kwa unatusumbua kutoka kule hadi hapa afu mtu hayupo ndio nini sasa?
Nenda tukamtafute. Sio hapa, hapa atakuwa njiani njiani.
Tulia kwanza. Wewe kwako unasema unapajua. Tuna kwake.
Ifuateni.
Hichi ni jalao. Kakachu. Sisi wazungu tunasema hivi, I'm talk about ofujichi. Yaani maana yake kakachu, nataka 8,000 yangu. Haiwezekani mimi nidhulumiwe na mzungu mchukuma, mzungu feki. Nataka 8,000 yangu. Yaani nataka 8,000 yangu. Haiwezekani mimi hapa mimi nadhulumiwa. Nataka 8,000 yangu. 8,000 yangu niende nikale miguu ya kuku. Nataka 8,000 yangu. Hichi ni jalao. Nataka 8,000 yangu.